Taarifa ya mkaguzi inaonyesha katika mapendekezo 27 ya miaka ya nyuma bado kuna mapendekezo 12 ambayo hayajafanyiwa kazi kikamilifu. Lakini tukiongeza na hoja mpya 11, halmashauri itakuwa na jumla ya hoja 23 ambazo zinahitaji utekelezaji. Hii haileti picha nzuri. Na kama nilivyosema, tutakaobaki na hoja nyingi ni wawili, lakini ambao tutakuwa na hoja nyingi sasa kuliko wote tutakuwa sisi Muleba. Kwa sababu hiyo basi, naagiza mkurugenzi uunde task force ya kujibu hizi hoja. Kwa bahati mbaya sana, wataalamu wetu wengi hudhani kwamba kazi ya kujibu hoja hii ni ya DT peke yake. Wanamwachia mweka hazina kila kitu, na matokeo yake tunachelewa kukamilisha kujibu hoja zetu. Baadhi ya mambo ambayo ameyagusia au ameyahoji ni pamoja na haya yafuatayo. Kwanza, kodi ya pango isiyokusanywa kutoka kwa wapangaji wa halmashauri inayofikia shilingi milioni 25,871,000. Lakini pia ukusanyaji wa ushuru wa huduma bila uthibitisho wa mauzo unaofikia shilingi milioni 141,733,871. Lakini pia mapato yasiyokusanywa kupitia mashine za POS lakini hayakupelekwa, mapato yanayokusanywa kupitia mashine za POS lakini hayakupelekwa benki yanayofikia shilingi milioni 28,446,925.
Hivyo usimamizi na udhibiti kidogo uongezeke kwenye upande wa miradi ili tuweze kupunguza hoja nyingi za miradi. Kitu kingine naweza kushauri ni utunzaji wa nyaraka, kwa kuwa ukaguzi ni endelevu, pia uhakiki wa hoja zetu huwa ni zoezi endelevu. Hivyo nashauri utunzaji wa nyaraka ambazo zimetunzwa kwa ajili ya uhakiki, tutakapokuja kwenye uhakiki baadaye basi ziwe sawa sawa.
Kama tulivyosikia sote tumepitia hoja hizi. Ni lengo letu kubwa sana kwamba tuweze kumaliza hoja hizi. Ndiyo maana nipende kusema awe mkuu wa wilaya, mkuu wetu wa wilaya, mkaguzi wetu wa ndani na wa nje wote, kwa niaba ya baraza hili niseme sisi tutatoa ushirikiano wote ule unaohitajika ili kuhakikisha kwamba hoja hizi zinafikia mwisho wake.